Subscribe Zumba TV.
Upande wa kushoto kwa mudiri, wa kulia wapo hapo wamekaa. Nadhani hawa wote waliofika katika mawanda haya wamekuja kumsapoti mudiri wetu, shekhe letu Sheikh Said ibn Sheikh Uthman. Huyu ndiyo mlezi wetu sisi, ndiyo mwenye jambo hili, na ameniamrisha nisimame nitulize kelele, kwa sababu Sheikh Saidi ibn Juma yeye ndiyo atakayetupa kalima katika siku hii ya leo. Tunaombeni tufanye subra na tunyamazishane ili kupata faida ambayo kwamba itatolewa kwa wakati huo. Fala tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa ashabihi wa ma wala wa ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Kwa ajili tu hakufuata kula, umefuata mapenzi ya kumpenda Mtume ni kumfuata. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane, msitengane, msibaguane, msiweke makundi. Tukusanyike tuwe kitu hiki kimoja, tuache tofauti zetu, tukitambua ya kwamba sote ni kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hakuna sababu ya sisi kugawanyika. Shekhe letu mmoja, mwalimu wetu mmoja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote ndugu. Na kuna undugu wa sampuli mbili, kuna undugu wa nasaba na kuna undugu wa kidini. Huu wa kidini ni mkubwa sana kuliko wa nasaba. Wa kidini ni mkubwa sana kuliko wa nasaba. Mnaweza mkazaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini siku ya kiyama mkafarikiana, huyu motoni, huyu peponi. Lakini baba mmoja mama mmoja, hawa kenda motoni, waliyadhu billahi min dhalik, hawa kenda peponi. Lakini Uislamu utakuta mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, wote wako kitu kimoja. Undugu wa Uislamu ndio undugu uliokuwa bora na ndio ulioleta uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuha nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika ya sisi tumewaombeni nyinyi wanadamu kutokamana na mume na mke. Khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah atumia jambo kwamba Allah ni mmoja, kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu Kufuwan ahad. Akasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi Allah atumia jamu ya kwa ajili ya kuadhimisha nafsi yake. Tumeumbeni nyinyi wanadamu kutokamana na mke na mume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya nyinyi mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo nini? Litaarafu, ili mpate kujuana. Hawa ni Waarabu, hawa ni Wadigo, hawa ni Wabondei, hawa ni Wasambaa, hawa ni Warangi. Lengo ni kujuana tu basi. Lakini Allah malizia sema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mchaji Mungu kwenu. Mchaji Mungu hawezi kuona Allah sema wa'tasimu bihablillahi jamia, yeye akasema watafarraku bihablillahi jamia. Hawezi kuwa hivyo. Mcha Mungu ni yule ambaye kwamba afuata yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kadri ya uwezo wake, ayaacha yale aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya kadri ya uwezo wake. Lakini hawezi kuwa mcha Mungu akaona watu hawapatani, yeye akawa furahia. Watasimu bihablillahi jamia, ili ipatikane nusra, tuwe kitu kimoja. Tumeambiwa tofauti iliyopo kati ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kuacha nini? Kuacha kuswali. Tofauti iliyopo kati ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Ni kuacha kuswali. Kwa hiyo anayeswali hesabika ni Muislamu, asiyeswali hata kama akiwa ni Muislamu hesabika si Muislamu. Kwa sababu gani? Kaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ikiwa Allah asema watashimu bihablillahi jamia, alafu kwa yeye hataki kuungana, tutakuwa Uislamu wake una kasoro. Na hakuna kitu kikuu kizuri kama kusamehe. Fa idha asaa ilaika ahadun faqabil isaatuhu bisafi anhu. Hii ni Qur'ani, kwamba mtu akikufanyia uovu basi ule uovu wake uelekee kwa kumsamehe, wal ihsanu ilayhi, na umfanyie wema. Kwa hiyo tushikamane Waislamu. Sikupenda kusema jana, nilifurahishwa sana na mawaidha yaliyotolewa na mwalimu wetu hapa, nikasema sikusimama kutoa taaliki, ila nilisimama jana kwa ajili ya kupongeza, nikasema tusomeni sana kisha tufundisheni sana watoto, tuwalee katika malezi ya Kiislamu, tusikubali tukakosa watoto katika malezi ya Kiislamu. Leo hii mwanangu yule pale kasoma mlango wa tatu kwa kichwa au kwa moyo, lakini pia hakukanyaga kanyaga, kila mtu kafurahi. Lakini je, hakuna mtu mwenye kasitini akawa kuna Allahu haijui? Yupo au wapo? Kwa inshallah, ndugu yangu, rafiki yangu, somo yangu, ndugu yangu, mudiri wa Madrasa Rayani kataka nisimame kwa ajili ya mapenzi, nimemkatalia pia, nimetoa shukrani jana, asimama. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi kwamba sisi ni ndugu na ndiyo tulivyolelewa, tuwe kitu kimoja, tupendane. Kwa haya ni mapenzi tu kwamba wapo walimu wengi waweza kuongea, Wageni wengi wapo waweza kuongea, lakini yale mapenzi tu kwamba kaka yangu simama uongee, somo yangu simama uongee. Kwa hiyo nimesimama kwa ajili nini? Ya furaha. Inshallah Mwenyezi Mungu akuweke, Mwenyezi Mungu akuweke, na walimu wetu wa Mwenyezi Mungu awajalie tuwe kitu kimoja, tuache tofauti zetu ambazo kwamba hazina maana, hazina tija katika Uislamu. Tukiziendeleza zitatupeleka mahala ambapo si pazuri. Allah atusamehe makosa yetu. Ningependa sana kama kuna mwingine asimame aongee. Nalimlenga rafiki yangu ndugu yangu Swaleh Mufawidh, lakini nafikiri kaondoka. Inshallah maiki hii nirudishe kwa ndugu yangu mudiri wa madrasa ya Rayani, yeye atajua kuna kuongelea mwingine kuendelea kuongea, mimi nimetabaruku tu. Kama kuna mwingine aongee tupate faida zaidi, atajua yeye mwenyewe, lakini inshallah nimetabaruku kwa maili machache. Allah ja'ala Allahu min alladhina yastami'una alqawl fattabi'una ahsana. Alkamalu lillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.